Na rais mtarajiwa, maana bwana kama vile wengine hawapendi sasa ndio mgombea peke yake. Sasa bwana Hersi Said tutakuwa naye, basi tuzungumze, tule pamoja, tucheke. Hii ni utaratibu ambao ni mzuri ambao Yanga waliufanya mwaka jana, ingawa ilikuwa katika mazingira tofauti ambayo tunafikiria kufanya sasa hivi. Basi tukae pamoja. Asanteni sana. Kama Bunguli na ziada,
Yeah. Shukuru sana Haji. Nadhani ame-exhaust mambo mengi makubwa, lakini jambo moja tu ambalo labda ni la highlight pia, tukienda Arusha bwana Haji, tunakwenda kuandika historia nyingine tukichukua taji la FA, kwamba tutakuwa timu ya kwanza kucheza mashindano ya ndani kwa msimu mzima bila kupoteza mechi yoyote, kwa sababu wenzetu walikuwa unbeaten kwenye ligi, lakini mashindano mengine hawakuchukua, walitolewa, walifungwa, lakini sisi tunakwenda kuandika historia nyingine. Kwa hiyo
unbeaten ya kutoka 1982
tunaendelea kuweka hizo historia na wengine watafuatia. Baada ya kusikia hayo, mimi niwashukuruni sana wale ambao wanatutazama kupitia Azam TV, basi waendelee kutazama vipindi vinavyofuata, na wale ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii tunawashukuru sana na tuwatakie mchana mwema. Karibuni Arusha. Yanga ndo mwenyeji Arusha wa mchezo kwa sababu ndo timu ya kwanza kuingia fainali, na Yanga ndo mwenyeji wa mchezo wa ngao ya jamii itakayochezwa tarehe ambazo leo Almas Kasongo amewaambia pale, ligi inaanza lini? Ligi inaanza lini? Sio tarehe 17, sio? Si ndio msimu unaanza?
ndio finali au ndio ligi inaanza? Sio finali
Ngao ya jamii inaanza lini? 13. Tarehe 13 Yanga atakuwa mwenyeji. Kwa hiyo sasa tusije tukaangalia leo mpaka tarehe 13 mwezi wa 8, isije kuwa kocha hajaingia au akaingia na kufukuzwa. Isije ikawa hivyo bwana, maana inavyoelekea fainali ni sisi na wao. Maana hiki kikombe naenda kukichukua, ingawa wao wanaitaka Coast ichukue ili watukwepe, lakini sisi tunataka kukichukua hiki kikombe ili iwe fainali sisi na wao. Jamani, asanteni sana, karibuni sana Arusha, tukutane Arusha. Na baada ya ushindi tutaenda kuserebuka wenyewe kule Arusha, au sio Haji?
kabisa.
Kama kawaida. Asanteni sana.